Yaani kutakuwa hakuna mapenzi tena kati yangu mimi na wewe, umenielewa? Naondoka.
Richi, Richi.
Who is better kwenye maisha yangu? Who is better? Who is better? Oh, na, na, na. Siaminiki nyumbani wala mtaani, kisa pesa sina thamani. Mimi kama kusoma nimesoma tena kwa kusota, ila kazi ndo sipati. Oh, hata mupenzi niliye naye ananiona mimi sifai, kisa sina pesa, sina thamani. Onana, hata mtaa umenikataa, mashikaji wamenitenga, yani kisa pesa sina thamani. Woyaya, nani anitetee? Wapi nisimamie? Kwa Mungu au shetani? Onana, wapi
Pole kwa kusubiri sana.
Nashindwaje kuwa mvumilivu kwa mtu ninayempenda? Tunda langu, asali yangu.
By the way, nimefurahi sana kwa kuniletea mzigo niliokuwa nimekuomba. Samahani kama muda ule niliongea maneno mabaya.
Yaani kile kitendo cha wewe kunifokea hakijanifanya mimi nitafute ahadi yako niitimize kwa siku ya leo, isipokuwa ni ule upendo wa dhati uliomo ndani ya moyo wangu. Sidhani kama mimi kutimiza majukumu yangu inahitajika lazima kwamba mimi nifokewe. Hapana, hata kama ukiniambia tu kistaarabu, kwa sababu nakupenda na kukuthamini. Naamini ukiniambia shida yako basi utakuwa unamaanisha na sio kunidanganya.
Ni jambo lenu pia. Sasa mimi nilikuwa na mchongo mmoja ambao nilikuwa nataka tufanyie kazi mimi na yeye. Nilikuwa na mpango wa kufungua kampuni.
Yaani wewe pikipiki umeshindwa kuimanage. Masuala ya kampuni unaweza kumanage kweli? Au umeota ukaamua uje
Hebu ngoja tumsikilize kwanza, huenda ana madini.
Tilo, usikihukumu kitabu kwa kuangalia jalada la nje. Haujui ndani kimesheheni nini. Najua kweli inakuwa ngumu sana nyinyi kuniamini, lakini nawaambia kwamba kama hili tutaifanyia kazi mimi na nyie, tunaweza kuingiza hata milioni 20 kwa mwezi.
Na hamtaamini tu. Shaanza kuvuka mipaka tena. Milioni 20. Wewe umeamua uanze kuota mchana mwanangu, au sio? Yaani ndoto ambayo uliota usiku umeamua uje umalizie mchana, au sio? Mwanangu, angalia unakoelekea, mimi sielewi kabisa. Angalia vizuri.
Sikia, unajua mimi ninachokiongea kinamaanisha na najua nini namaanisha. Kwa hiyo mimi naombeni tu support yenu, tupate watu kama watano hivi, tukiwa na sisi hivi tukawa nane, hiyo kampuni inasimama. Naamini katika hili, I swear, kufanikisha hili.
Hii fresh. Mimi uwezekano wa kuwapata hao watu tena mwingi, lakini sasa inatakiwa iwe uhakika sasa, sio nitafute watu nikusanye watu then ifike pale iwe mieyusho, hawezi tukaelewana mwanangu. Sana huko sawa, tena mwingi sana, yani tena uhakika mwanangu.
Lakini sasa unapofanya kitu inatakiwa iwe serious. Yaani iwe uhakika. Sio tushauri watu, tulete watu hapa then iwe mieyusho. Haitakuwa fair.
Ni kweli, kwa sababu najua mnaniona kama vile mimi ni mtu wa ajabu sana au natoa vitu ambavyo sio sahihi, sio mimi. Lakini mimi nawahakikishia kama hili mkilifanikisha kuniletea watu, mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Tusiongee sana, ngoja tusubiri tuone itakuwaje.
Yeah, sasa kweli kaniletea watu watatu. Alafu mimi nitaongeza kama nitapata wawili, watatu, kwa fresh.
Haina noma, mimi uwezekano wa kupata watu.
Haina shida.
Ila wewe uhakika sasa.
Uhakika mwanangu, mimi siwezi kuangusha.
Fresh basi.
Basi barida.
Kwa baada ya maneno yako yale nilichukulia tu kawaida na ikanipa moyo wa kupambana zaidi ili nitimize ahadi yangu.
Hapo tu ndo ninapokupendea.
Ila kama itafikia wakati mimi nitauzoea mtaa, manake nitajua naamka asubuhi, naenda mtaa fulani au naenda kwa fulani, napiga mchongo, pesa napata na kuleta. Kwa hiyo nadhani kwa wakati mwingine bila shaka huwezi ukafanya hivyo. Tutazungumza tu kistaarabu na tutamaliza.
Babe, umeongea maneno mazuri sana kiasi kwamba haya maneno nikiwa nakumbuka kwenye akili yangu, sitomkubali mwanaume mwingine kwa sababu ya pesa.
Wow. I like it. Nikwambie kitu. Siku ukiona mapenzi yaliyomo ndani ya moyo wangu, unahisi kabisa kumbe wanasema asali ni tamu. Hapana. Utasema kuna kitu kinatoka kwa mpenzi wangu. Ni kitamu kuliko hiyo asali.
Bwana, umeanza.
No, lazima nikwambie reality. Elewe. Okay. Naplan kufanya vitu vikubwa sana kutoka kwako. Kama utakuwa tayari. Ila anachopaswa uaminifu, kujali, lakini pia na kuelewa kile ambacho nakuelekeza.
Aya babe, nimefurahi kusikia hivyo. Lakini siku ya leo si tunalala hapa wote?
Bila shaka.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Unajua mimi sijaelewa kitendo kilichotokea hapo mlangoni baina yako na Batuli.
My love. Umepatwa na nini mpaka unakuwa na wasiwasi na mimi kiasi hicho leo?
Unajua nikwambie nini mpenzi wangu? Mimi sio mtoto kama unavyofikiria. Michezo yote naijua.
I know. Lakini kitu ambacho ukifahamu, mimi huyo Batuli unayemzungumzia hata simfahamu. Ndo kwanza nimemuona leo hapa. So hamna kitu kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Labda tu umekuwa tu na wasiwasi.
Sasa nikaja nikagundua kwamba kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na huyo Batuli, utanitambua.
Nisikilize mpenzi wangu, kama nilivyokuambia, hakuna kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Batuli. Batuli mimi ndo kwanza nimemuona hapa, na unajua ni jinsi gani ninakupenda. Kwa hiyo siwezi kutoka nje na kuanza kukusaliti wewe, kwa sababu kila kitu napata kwako. Unanipa mapenzi, kila kitu napata. So sitapata muda mchafu wa kwenda kutoka huko nje kuanza kutembea na wanawake wengine, okay? Yeah, so usiwe na wasiwasi.
Nirudi chini, nani anitetee? Wapi nisimamie? Kwa Mungu au shetani? Oh, wapi nisimamie? Nani anitetee? Who is better? Who is better? Who is better? Who is better? Mungu au shetani?
Ernest, vipi? Mbona kama inaonekana na mawazo sana mwanangu? Yaani Kuta hapa, lakini bado naona kama una mawazo sana. Shida nini?
Wilson, sio kila mawingu yanapotanda basi mvua lazima inyeshe. Kuna wakati nahitaji utulivu nikiwa peke yangu ili kupata uamuzi sahihi wa maisha yangu.
Yaani leo ndio siku ya kwanza kuona mgonjwa akificha ugonjwa mbele ya dokta. Muonekano wako kabisa unaashiria kuna kitu kinakusibu, lakini hutaki kufunguka. Eh?
Wilson, kwani ujio wako hasa ni nini? Maana unaonekana kuyajua sana maisha yangu zaidi ya jinsi ambavyo nayafahamu mimi.
Sio kweli Ernest, lakini maisha yako naweza nikabadilisha akawa bora zaidi kabisa kwa sasa, kama utakuwa tayari kunisikiliza. Utakuwa tayari.
Unajua unafurahisha sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sidhani kama kuna siku moja nitakuwa tayari kupokea zawadi ya nguo kutoka kwa mtu aliye uchi.
Dada samahani. Mambo vipi?
Poa.
Natumaini huu mzima wa afya. Naitwa Rocky. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Azma.
Alafu unaonekana mgeni mtaa huu.
Ya, mimi ni mgeni.
Unajua hadi kuja kuambia kwamba unaonekana mgeni. Sura yako inaonyesha kabisa ni tofauti na madada wengine wa hapa mtaani. Mimi lengo la kuita hapa, nataka nikwambie kitu kimoja. Azma, ule muonekano wako tu na ile mara ya kwanza tu kuona wewe nitokea kunivutia sana. Kiufupi nimekuelewa.
Kwa hiyo kuniona kwa dakika moja nimesha kuvutia na umeona hata sifanani na mtu yoyote hapa mtaani.
Azma, useme kuona mara ya kwanza tu, unahisi ningeelezea wapi hisia zangu angali siku ya kwanza kuona, na wewe ni mgeni katika mtaa huu. Azma, mimi ni mfuko wa pesa, nimekuja kwako, usinipige teke kwa kuhisi kwamba mimi nitaka. Huoni kama unapoteza bahati?
Mimi sikuhitaji wala pesa wala mifuko ya pesa. Mimi na mtu wangu na mheshimu na tunapendana. Samahani kaka, tusiharibiane maisha.
Azma, sikiliza. Unajua mabinti mara ya kwanza mtu anapokuja kuonyesha hisia kwenu huwa mnahisi labda pengine anataka kuja kuwachezea, mnahisi labda ndo wale wale wa siku zote, kwamba kuna kuganda nyingi lakini utendaji hakuna. Lakini nikueleze sasa, mimi nipo nakupenda, nakupenda, nakupenda sana.
Labda nikwambie tu kitu kimoja. Boresha kwanza maisha yako. Maisha yako yakishaboreka, basi ndio unifuate mimi, unishauri ni jinsi gani ya kuboresha maisha yangu.
Sikiza nikwambie sawa. Maisha yangu inawezekana kuwa bora zaidi sana endapo utakubali wewe kuungana na mimi, tukashirikiana kwa pamoja kubadilisha maisha yetu, kwa sababu hata wewe muonekano wako unaashiria kabisa bado kuna changamoto nyingi sana zinakusibu. Sasa kama utakubali kuungana na mimi, maisha yetu yataenda kubadilika kabisa.
Mimi kuungana na wewe ni kitu kigumu sana, kwa sababu sioni kitu chochote ambacho nitabadilisha kwenye maisha yangu zaidi ya kurudi kwenye maisha yale yale ambayo ninaishi sasa hivi.
Ernest, kila kitu kinawezekana endapo tu wewe utakubali kuungana na mimi, tuwabadilishe maisha yetu.
Naona unaongea maneno mengi sana, lakini katika hayo maneno mengi bado sijaona pointi ya msingi ya kunishawishi kusikiliza zaidi. Mimi naona bora uniache niondoke, sababu naona kama unanipotezea muda. Kuna sehemu mimi naondoka. Naona bora niondoke, napoteza muda tu hapa. Kuna sehemu mimi naenda.
Who is better? Who is better? Who is better? Who is better? Who is better?
Yaani mwanamke mwana siku ya kwanza umesharuka naye. Na sio huyo tu, wanawake wote hapa mtaani ushatembea nao. Hivi una akili timamu kweli? Au hivi pesa vyako ndio vinakudanganya unakuwa unahangaika na wanawake za watu? Na Ngimbi, wewe sio wakuja kunishauri mimi kuhusu pesa zangu. Halafu umejueje moja kwa moja kwamba huyu demu namtongoza? Kwamba sina masikio sasa. Nimetoka huko nimefika hapa nimesikilizia kwa makini kabisa, nimekuelewa kile ulichokuwa unazungumza. Nimesikiliza mazungumzo yako vizuri kabisa. Unamwambia si unamdanganya danganya, si nina pesa, si nitakununulia nini? Utanunulia nini? Ndugu yangu, mimi nikwambie tu ukweli. Kama una pesa, pesa zako bora ukahudumia watoto yatima huko. Kahudumia wajane, sio kama unatongoza tongoza wanawake za watu na uongo hizo pesa zako hizo. Kumbuka utavuna magonjwa na utaambulia kifo. Ipo hivi. Sikia kabisa nikueleze. Maana naona umekosa kazi ya kufanya. Sawa, yule demu nilikuwa namtongoza kwa sababu ya pesa zangu. Wewe huwezi kutongoza kwa sababu huna pesa. Sikia, huo muda ungekuwa unautumia kutafuta pesa ungekuwa mbali sana. Lakini muda huo unautumia wewe kuja kushauri watu, inanisaidia nini? Alafu leo ndo nashangaa maskini anakuja kumshauri tajiri. Yaani kwa lipi? Yaani kwa lipi nikuelewe kwamba wewe yani unaweza kukaa ukanishauri? Tafuta pesa bro.
Pesa sina thamani. Oh, yeah, yeah. Nani anitetee? Wapi nisimamie? Kwa Mungu au shetani? Onana, wapi nisimamie? Nani anitetee? Kwa Mungu au shetani? Onana, who is better? Who is better? Who is better? Shetani au Mungu? Who is better?
Batuli, sina uhakika sana juu ya ugonjwa wako, lakini naamini kwamba naweza kuwa tiba kwako pale tu utakapokubali mimi niwe daktari wako.
Weka. Umetumwa? Umetumwa kwangu? Aliyekwambia mimi naumwa nani? Eh?
Sina uhakika juu ya maneno ambayo unayoongea, na naamini kabisa hauna hata uhakika nayo, lakini nikwambie tu kitu kimoja, kia kwamba kama utakubali kuungana na mimi, nina uwezo wa kutibu huo ugonjwa ambao unakusumbua kwa sasa na ukapata furaha ambayo imebaki kuwa ndoto kwako kwa muda mrefu sana.
We kaka. Aliyekwambia mimi nahitaji hiyo kampani yako nani? Yaani kwa sasa sihitaji kampani ya mtu yeyote. Naomba uniache. Sawa?
Batuli, je, ikitokea nikakupa kampani ya kifedha, pengine nikakupa mchongo wa pesa, nayo pia uitaki?
Nini? Pesa?
Yeah.
Mbona sikuelewi una maana gani? Gani? Mbona sikuelewi?
Ni rahisi sana kumjua ndege yatima na anayetaka kufa kwa sababu ya njaa pale tu utakapomwonyesha chakula. Batuli, kubali tu kuungana na mimi ili nikuonyeshe hii dunia inaendaje na niyabadili maisha yako yawe mapya.
Go straight to your point. Kwa sababu sikuelewi una maana gani. Mpaka sasa hivi sija.
Anyway, mimi na mchongo. Nahitaji uwe partner katika mchongo wangu ili tubadilishe maisha yetu sote, kwa sababu una shida ya kifedha, lakini hata mimi pia nina shida ya kifedha, ila kuna kitu ambacho kinahitaji partner. Kama utakuwa radhi, nafikiri tutabadilisha future yetu.
Okay. I understand you.
Lakini pia niwapongeze kwa kuacha muda wenu na kuweza kufika mahali hapa ili tuweze kujadiliana kuhusu idea ambayo nimekuja nayo. Kuna wengine ambao walitakiwa kuwepo nasi hapa lakini hawajafanikiwa kutokana na matatizo ya hapa na pale.
Kaka, mimi naona bado unazunguka zunguka. Tuna vitu vingi vya kufanya ambavyo tumeviacha, tumekuja kukusikiliza wewe. Just cut off your chest.
Ernest, sio kwamba nazunguka, ila nahitaji kufungua kwanza vichwa vyenu ili mpate kunielewa juu ya kile kitu ambacho tunatakiwa kwenda kukifanya.
Hebu tuweke wazi, nenda direct, tujue mwanzo, tujue pia tutaishia wapi, sije ikawa ni issue ya kuriski maisha yetu.
Mnahitaji kujua kwamba tunaenda kufanya kazi gani kwenye kampuni ambayo tunaenda kuifungua. Hilo sikatai. Naombeni tu niwaambie kwa kifupi kwamba kampuni ambayo tunaenda kuifungua itakuwa ni kampuni ya utapeli na wizi.
Nani anitetee? Wapi nisimamie? Kwa Mungu au shetani? Onana, wapi nisimamie? Nani anitetee? Kwa Mungu au shetani?